Ni tarehe ya 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya 4 mara baada ya kuweza kuona mwaka mpya 2021. Hii 2020 imenikaa sana bwana, haitaki kunitoka kichwani kabisa.
Ndugu yangu, sijui 2020 kwako ilikuwaje, lakini naona hii ni kama mara ya 4.
Za wachezaji, na huyu ndiye aliyesimamia swala la Bernard Morrison. Tukiachana hilo, tuachana kuhusiana na Morrison, tumzungumzie bwana Elias Mwanjala ambaye amepigwa rungu la miaka 2.
Unajua kwenye chaguzi za vyama vya soka vya mikoa na wilaya kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukarejea hata nafikiri mwaka jana karibu kuelekea mwishoni mwishoni huku uchaguzi wa chama cha soka cha Mwanza nao ulifutwa kwa mazingira ya namna hiyo. Pia kuna mwaka uchaguzi wa wilaya Mbeya ulifutwa. Hata mwaka jana pia uchaguzi wa chama cha soka cha Temeke ulizuka na yani mlolongo ulikuwa mkubwa sana. Huwa kuna changamoto kubwa ambazo huwa zinajitokea
Yaani humu kuna watu wanapigana.
hiyo michakato na kutuma mwakilishi ambaye ana nafasi ya kuiwakilisha TFF, na kwa kuwa TFF inafanya kazi chini ya BMT, maana yake BMT huwa haihusiki moja kwa moja, lakini linapotokea swala ambalo BMT wanaona kuna nafasi ya wao kuingiza mguu wao ama kufanya jambo lolote, na mwisho wa siku wanasimama kama baraza kutoa Hukumu juu ya kile ambacho kinakuwa kimetokea na kulingana na uzito wa kosa ambao umefanywa na Mwanjala. Mwisho wa siku tena ni mwanasheria pia, wameona anastahili kufungiwa miaka 2.
Yaani hii inaonekana kafanya makusudi kwa sababu anajua kipindi changu kimeshaisha, karudi tena kugombea na bahati mbaya zaidi amepita.
Unajua yani ukianza kumwangalia yeye katika huo mnyororo, wako wengine ambao wako ndani yake. Kwanza kabla ya uchaguzi, maanake kuna kamati ambayo inahusika na uchaguzi ambayo nayo inakuwa ina mwenyekiti wake, inapitisha wagombea husika kulingana na katiba zinazoongoza.
Inampitisha.
Kwa mfano katiba ya nchi inazungumza namna mtu ambavyo anaweza akagombea. Kwa mfano nafasi ya ubunge imeelezwa kuna sifa karibu 4. Kwa maana ya kwanza anatakiwa kuwa Mtanzania, ufikishe umri kuanzia miaka 21 kwenda mbele, si ndio hivyo? Pia uwe na udhamini wa chama, umeona, uwe unajua kusoma na kuandika. Sasa na huku napo kuna sheria zake.
Huku nako kuna baadhi ya sheria ambazo zinazungumza kwenye ngazi ya wilaya uwe unajihusisha na michezo.
Sasa huko kote Sasa itakapotokea mtu tena akataka kwenda kugombea labda jimbo, alafu akapewa dhamana ya kwenda kugombea, akapitishwa mpaka kwenye uchaguzi akapita, alafu alikuwa na miaka 18, maana yake hapo sasa itabidi sio yeye tu ahusike kwenye kuvunja sheria, maana yake hadi wale ambao waliruhusu. Maana ili mtu upitishwe sehemu lazima ukizi vigezo, na ndio maana kuna watu wengine wanasema hawapitishwi kwa sababu wanakuwa hawajakizi zile taratibu ambazo zipo. Sasa unapokuja kwa upande wao, maana yake na wao walikuwa wana sheria ambazo zinawaongoza na kanuni, kwa maana ya mtu haruhusiwi kugombea zaidi ya vipindi viwili. Mwanjala tayari alishakuwa sehemu ya uongozi zaidi ya vipindi viwili, kwa maana kama angeenda kugombea nafasi nyingine katiba inamruhusu. Kama angetaka kwenda labda kuwa mjumbe wa sehemu fulani, ni kitu ambacho kingemshusha daraja, kwa sababu kama ulishakuwa mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa alafu tena ukawe mjumbe katika chama cha soka cha mkoa, maana yake umeshuka daraja.
Kutana na jina la mtu ambaye tayari muda wake umeshamalizika.
Kwa maslahi ya watu binafsi, si kwa maslahi kwa maana mtu
Yaani kwamba ile miiko ya kikatiba mnaivunja bwana, mtu fulani akifanya kosa hili adhabu yake ni hii, lakini unakuta iko nje ya kanuni jinsi ambavyo zinaelekeza.
ya unakuta kwamba unajua kwenye vyama huku kuna shida hizo kwamba kuna mtu huenda anawapinga watu fulani. Kwa hiyo itakapotokea akafanya kosa ambalo ndio ni kosa kwa mujibu wa kanuni na sheria, anapewa hukumu ambayo haiendani na uzito wa kosa lake. Kwa hiyo hiyo ni watu wanafanya hivyo kwa maslahi binafsi ya watu wengine. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio ambayo imejitokeza, na huyo ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha soka cha mkoa wa Mbeya, lakini pia akawa mwenyekiti wa moja ya kamati pale TFF, na umaarufu mkubwa zaidi ulipatikana katika sakata la Morrison.
Sakata Morrison.
Yeye ndiye ambaye aliendesha na ni mwanasheria, lakini mwisho wa siku kuwa na weledi katika masuala ya sheria hakujamsaidia kuto kukiuka kanuni ambazo zinaongoza uchaguzi wa mkoa wa Mbeya, kwa maana chama cha soka cha mkoa wa Mbeya.
Huyu jamaa alikuwa akiendesha kesi ya Morrison. Ili kesi ilikuwa haijaisha bado ile.
Kesi ambayo kesi ya msingi ilimalizika.
Ya kwanza ilimalizika, yeye ndo aliamua na kamati yake
Sio kesi ya kwanza, kesi ya msingi
ya msingi ambayo ndiyo ilikuwa inahusisha malalamiko ya pande zote mbili.
ambayo ndio ambayo ilikuwa inahusisha yale malalamiko ya ilimalizika, lakini zile zingine huenda zimemalizika bila kutoa taarifa kwenye vyama, labda mtu kama imemalizika kwa onyo. Kwa nini? Kwa sababu ni so mtu alikiuka kanuni, kwa maana ifike yani kwa ukubwa huo, ilikuwa ni swala ambalo ni swala ambalo linazungumzika na linaeleweka. Kwa hiyo ni labda kumuonya tu mchezaji, hatujui labda Morrison alishapewa onyo au kuna hukumu nyingine ilitolewa au kesi bado ipo kwao, lakini binafsi naweza nikajiridhisha kwamba alikuwa kosa kubwa la hivyo, kwa maana itoke tena tamko afungiwe masiku kadhaa na nini. Kwa hiyo kesi ya msingi ambayo ndio iliyowafanya wao kama kamati wakae na wafanye kazi kwa ukubwa wao na kwa ule weledi ambao walikuwa nao, ilikuwa ni kesi ya Morrison dhidi ya Yanga.
Hii haiwezi kuwa inaendelea kuichafua shirikisho la soka, na kwa sababu taarifa za chini chini zinaeleza kuwa mjumbe katika kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji Bwana Zakaria Haspop naye amepigwa rungu, amesimamishwa.
Ya, kwa mujibu wa oroto wa hukumu ya Mwanjala, wamesema kwamba Zakaria Hans Poppe hilo swala linalomhusu halijawafikia, kwa maana ni swala ambalo labda lipo mitandaoni, lakini swala la Mwanjala ni swala ambalo liko wazi na limeshatolewa hukumu, na labda kama kuna mengine atafuata juu ya hukumu yake, na hao wengine ambao watakuwa labda wanahusika humo watatajwa. Lakini la Zakaria Hans Poppe lilikuwa tu ni la mitandaoni, na unajua taarifa za mitandaoni bila kuzitolea maelezo watu watazichukua na kuishi nazo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wamepata taarifa hiyo kwamba Zakaria Hans Poppe naye ni miongoni mwa waliofungiwa, basi si taarifa sahihi wala sio taarifa rasmi kwa mujibu wa mzungumzaji kutoka BMT, kwa maana mtu pekee aliyefungiwa ni Wanjala na amekula nyundo ya miaka 2.
Naam, hivi kwa nini nimeshuhudia mashirikisho ama vyama vingi vya soka hapa nchini, kwa maana ya huku mikoani kwenye ngazi za wilaya, baadhi yao au asilimia kubwa wanaoenda kwenye kuiongoza haya mashirikisho vile vyama wanatoka katika vyeo fulani, wana vyeo fulani katika shirikisho la soka TFF. Hatuwezi kuwapata watu kwa maana tumekosa watu wengine ambao wanaweza wakala wadhifa mpaka kuwa na watu ambao wana vyeo sehemu mbili mbili.
Hiyo inatokana na uendeshwaji wa mashirikisho. Unajua hata mwenyekiti wa bodi ya ligi ni kiongozi kwenye moja ya klabu. Yani kwamba
Coastal Union, weka wazi.
Coast Union ni mwenyekiti wa, yani kwa maana ni huku Steven Mguto, yani ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini ule mwenyekiti ameupata kutokana na kuwa mwenyekiti wa Coastal Union.
Ni mwenyekiti wa Coastal Union.
Yani kwa maana vilabu ndio vinachagua mwenyekiti wa, yani wanapiga kura, huyu bwana ndio atakuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, ndio atasimamia ligi yetu. Kwa maana atakaye, yani kwa kwanza kuna dhana kwamba atakuwa na uchungu wa vilabu vingine namna vitakavyokuwa vinafanywa, kwa sababu na yeye mwenyewe ni kiongozi kwenye moja ya klabu. Kwa hata hivyo wanavyochaguliwa pia kutoka kwenye vyama vya soka vya mikoa ama vya wilaya kuwa sehemu ya uongozi wa shirikisho, maana yake ni mfumo tu ni ule ule, kwa maana ya hauwezi ukaenda kumteua mtu nje, yani kwa maana umtoe, yani atoke nje kabisa ya uongozi, kwa maana bali alikuwa tu mtaani umchague tu awe sehemu ya uongozi wa TFF. Hiyo kidogo yani kuna kiwango fulani cha ule uzoefu na nini na kuwa karibu na wengine unakuwa hauko sawa sawa. Kwa hiyo ile inatokana na taratibu ambazo zipo kama hiyo ambayo ipo kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo hata huku ambao labda anakuwa mwenyekiti wa chama cha soka fulani ana nafasi, labda kuna nafasi, labda kamati inaundwa, unakuta kwenye kamati fulani ili uweze kuwachagua watakaounda hiyo kamati Wanatakiwa watoke labda kwenye vyama vya soka, labda wawe ni sehemu, labda ni wenyekiti. Kwa hiyo wenyekiti wa vyama vya soka vya mikoa ndio ambao wanaunda hiyo kamati. Kwa hiyo watachaguliwa labda kama ni mmoja ama kwa kura ama kwa kuteuliwa, na wajumbe unakuta labda wajumbe ambao watahusika kwenye kikao ambao wanakuwa ni kutoka kwenye mashirikisho. Kwa hiyo ni taratibu za kiuongozi ambazo zipo. Kwa hiyo haiwezi ikatokea mtu tu binafsi wa mtaani ambaye hayupo kwenye nyadhifa za uongozi katika vyama vya soka akapata nyadhifa kubwa labda ya kuisimamia kamati ya TFF, labda iwe ni katika masuala ya kiutendaji, labda kwa mfano kama mkurugenzi wa ufundi kama Oscar Mirambo, yani maeneo yale, au kama afisa habari, yani hayo ni maeneo ambayo yanahitaji weledi wa mtu moja kwa moja. Lakini hizi kamati huwa zinahitaji watu ambao wapo kwenye mazingira ya uongozi. Kama kamati ni ya mashindano, maana yake mwenyekiti akiwa ni wa chama cha soka, maana yake yule anakuwa na uwezo wa kusimamia mashindano kwa kuzingatia na wenzake ambao wanawaongoza. Ndio sasa kama hiyo Steven Mguto, maana yake inapopangwa ratiba ya ligi, yeye akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya ligi, maana yake anakuwa na nafasi ya kuvisemea vilabu. Yaani kwa huu muda sio sawa sawa jamani, kwa sababu naye mwenyewe ni sehemu ya klabu. Lakini akiwa ni mtu mwingine kutoka atoki kwenye vilabu, maana yake atakuwa na nafasi ya kuto kuwatetea vilabu, kwa sababu naye anakuwa haumii kile ambacho anafanyiwa vilabu vingine, kwa sababu yeye sio sehemu yao.
Mwisho wa siku sasa tufanye nini kuepukana na hizi changamoto rumors kibao kwenye masuala ya uchaguzi hususan kwa vyama huku chini chini sana? Kiujumla nini ambacho tunatakiwa tufanye hapa?
Kitu kikubwa zaidi ambacho mi mara zote na naweza nikakirejea tena kwa leo ni watu kufanya kazi kwa maeneo kulingana na weledi ambao wako nao, ule uwezo wa kitaaluma, ule uwezo wa utendaji kazi ambao wako nao, basi ufanye kazi katika yale maeneo ambao wanayafanya, na kitu kikubwa zaidi wazingatie miongozo ya hayo maeneo. Kama mfano huu uchaguzi wa Mbeya, kila mtu angetimiza wajibu wake. Mtu ambaye alikuwa anachukua fomu, anatoa fomu, angekusanya, zingikaguliwa, au huyu hajatimiza kigezo, ina maana huku Steve, yani Mwanjala,
Inabidi tuangalie maslahi ya soka, sio maslahi ya watu binafsi.
Yani ile swala la Mwanjala sijui kuja kufungiwa hiyo miaka miwili lisingetokea, kwa sababu huku kamati ingemkataa mapema kwamba bwana wewe haujakizi vigezo vya kugombea, kwa sababu mgombea ambaye anatakiwa hapa ni yule ambaye hajawahi kuongoza hata kipindi kimoja cha uwenyekiti, au yule ambaye ameongoza kimoja. Umeona? Wewe umeshaongoza viwili, maana yake tayari. Yani ni swala ambalo alafu hata alikuhitaji pingamizi. Wapo ambao wamesema kwamba hakuna mtu ambaye alikata rufaa. Sasa mtu, yani rufaa ni ya nini?
Yaani sheria zinajulikana.
Yani unajua kuna, yani useme eti wagombea wenzake, na kuna mgombea ambaye alijitoa.
Au kwa mfano tuseme tu mfano ambao unaweza ukaeleweka, labda ikatokea rais anataka kugombea alafu sheria ama katiba inazungumza tofauti, alafu tume ya uchaguzi inajua sheria zilizopo ikamwangalia tu na kuweza kumpitisha.
Uzuri tena tumetoka tu juzi hapa kwenye uchaguzi wa 2020. Kuna baadhi ya wabunge si hawakuruhusiwa kugombea mpaka ambao walienda kukata rufaa.
Au kidhi vigezo.
Kwa hiyo hawakukizi vigezo, ni kwa mujibu wa nini? Tume. Hakuna hata chama ambacho kilienda kikawapinga wale wabunge. Hakuna yani mtu tu alitoka from nowhere au mpaka eti mtu yani hatujasikia kesi kwa maana ya mtu labda uchaguzi umefanyika alafu kuna mbunge ameshinda alafu alikuwa hajakizi vigezo alafu amekuja kufungiwa.
Sio mpaka mapingamizi yatokee.
Yaani tume ije ifanye kazi eti kuna mbunge alipita, yani uchaguzi ushafanyika, watu wameshaenda kupiga kura, kashachaguliwa, kashaapa, alafu tume ndio inakuja sasa da. Unajua kuna mbunge mmoja tena sio tume, maana yake ni mtu ambaye yuko nje ya tume. Maana tume si ndio inasimamia uchaguzi. Yaani juu ya tume aje mtu aseme mbona kulikuwa kuna mtu, yani kuna mbunge hajakizi. Ni kitu ambacho cha kushangaza kwa sababu nyinyi mpo kwa ajili ya kusimamia. Hasa kama watu walikuwa wanategemea watu waweke pingamizi wakati sheria ipo. Maana yake sheria ndio itakuwa iweke pingamizi kwa bwana huyu mtu. Yaani sasa kama tulivyotoa mfano wa mtu akagombea ubunge na miaka 18 apitishwe. Sheria tu, yani sheria ndio itakuwa impinge huyo mtu. Sio atokee mtu mwingine, yani kwamba eti katika ule wagombea hapa vinagombea vyama vitatu, mmoja ana miaka 20, wawili ndio wamezidi miaka 21, alafu hawa eti ndio wakaseme huyu mbona ana miaka 20. Yaani huyu apingwe na sheria. Kwa maana bwana wewe, sisi kama tume, wewe una miaka 20, hauruhusiwi kugombea. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika huku kwenye chama cha soka cha Mbeya kwamba Wanjala umeshaongoza zaidi vipindi viwili, huwezi kwenda kipindi cha tatu kwa mujibu wa katiba, wewe kaa huku.
Bwana tupishe hii hapa, labda subiria tulibadilishe katiba tufanye maamuzi mengine.
Au kama unaweza gombea yani gombea wazifa mwingine nje ya huwa mwenyekiti. Alikuwa anakaa pembeni moja kwa moja. Na kuna moja nilivyowasikiza vizuri wakati wanazungumza, na kuna moja ya mgombea alijitoa Baada ya kuona Wanjala amepitishwa kwenye kugombea.
Yaani yeye hakuridhika. Kwa nini?
Yeah, kwa sababu hasa watu wale walikuwa wanatarajia
Manake ni nini?
labda aeke pingamizi. Pingamizi wakati katiba ipo. Kwa hiyo ni masuala ambayo ni ya kustajabisha, na kwa mwenendo huo inabidi tujitathmini kwa kiasi kikubwa sana tunapotaka kwenda, kama ni kwa staili hii ambayo iko, na kuna baadhi ya vyama vya soka vya mikoa
Tunaenda wapi? Na tushazungumza kwamba huku chini ndo kwenyewe, na serikali katika mipango yake ya kuhakikisha kwamba michezo inapiga hatua, lazima tuhakikishe kwamba huku tunajitathmini sisi wenyewe kwanza.
hasa kama kuna makando kando kuanzia chini huku, maana yake hata uratibu wa baadhi ya vilabu nao utakuwa ni wa mashaka kweli kweli.
Inasikitisha hii. Hii inasikitisha sana bwana. Mwisho wa siku ndio maana wakati mwingine natamani serikali ingekuwa inaingia hadi Wizara ya Habari kwenye masuala haya ndio inafanya maamuzi yenyewe. Kwa sababu unajua
Na ni kitu ambacho unaambiwa hata kesi ya mpira kuipeleka tu mahakamani, yani unajifuta wanachama. Yaani kwa mfano kama itokee tu sijui Simba, Yanga, sijui Lipuli huko na Mungu nini, yani wamechukua kesi yao tu kwamba wameenda mahakama kuu au mahakama ya rufaa, yani washajitoa wanachama wao wenyewe, wanakuwa si wanachama. Kwa hiyo ni ndio hivyo misingi ambayo imewekwa. Sasa kwa kuwa kuna misingi ya hivi, serikali haiwezi kutia mkono wake, basi ndo tujisimamie.
Yaani kwani hatuwezi kujiongoza wenyewe mpaka tuongozwe na watu?
Unajua kama mtu umepewa jukumu la kujisimamia, basi ujiongoze. Sasa kama unataka uendeshwe, maana yake wewe unakuwa upo kwenye ule uhuru ambao umepewa. Kitu cha msingi, kila eneo walijisimamie lenyewe, kila eneo litimize wajibu wake.
Na huku hakuna watoto bwana, kuna watu wazima.
Kwa mfano kama kuna siku tulikuwa tunaelekea Jamhuri, nakumbuka tulizungumza na mmoja ya afisa habari akasema kwamba kuna moja ya changamoto ambayo iliwahi kujitokeza kwenye mashindano fulani ya ilikuwa ni ya mkoa, unakuta yani mechi inataka kuanza bado cha kiasi cha chorwa sijui nini.
Ya mkoa ya Dorefa.
Kwa hiyo pale ni watu kushindwa tu kutimiza majukumu yao, kwamba bwana wewe ni mtu wa chaki, wewe mechi ni saa 10.
Bwana sisi kabla ya mechi, muda wa mechi
Kwa mechi ni saa 10, mechi ni saa 10. Kwa hiyo mpaka saa 8 jukumu lako la kuung'arisha uwanja liwe liko sawa sawa, na yeye kweli atajipangia muda kwamba muda fulani nitafanya hiki, PM itakuwa muda huu. Yani wote, kila mtu akitimiza jukumu lake la msingi katika kazi ambayo anaifanya, basi mambo yataenda sawa bin sawia. Umeona? Lakini nje ya hapo ndio haya makando kando yataanza kuwepo. Kumpaka Wanjala kuja kufungiwa, so tu yeye kashindwa kutimiza jukumu lake la msingi la kujielewa. Kwa maana yeye si mtu ambaye ni mwanasheria, labda tuseme akufahamu. Ilibidi afahamishwe na watu ambao walikuwa wanasimamia uchaguzi, wamwambie bwana wewe huna sifa za kugombea, katiba inakukataa.
Hata yeye mwenyewe si anajijua, yani au yeye mwenyewe kajisahau.
Labda tuseme yeye alisahau.
Yeye mwenyewe kajisahau. Ni mwanasheria bwana yule.
Na ndio maana kuna nini? Kuna hiyo kamati ya uchaguzi. Sasa kama kamati ya uchaguzi tena haikuweza kujua, sasa sijui ilisimamia uchaguzi kwa katiba ipi? Maana katiba ambayo ilikuwa inawaendesha wao kusimamia huo uchaguzi ni ile ambayo inakataa mtu kwenda kugombea zaidi ya vipindi viwili. Sasa hii katiba hiyo hiyo ambayo wao
Hawa hawajui katiba. Inawezekana hawajui katiba hawa.
ni mtihani ndugu yangu.
Unajua inawezekana mtu anakwenda kusimamia uchaguzi lakini hajui chochote.
Tuna safari, tuna safari kweli kweli.
Kazi tunayo.
Kazi ipo.
Bwana Wallace Karia, huenda inawezekana wakati mwingine tunamlaumu bure. Inawezekana kuna kundi kubwa la watu ambao wanafanya makando kando mengi, wana maovu mengi, na wanaendelea kumharibia ndugu yetu Wallace Karia ambaye anapambana kweli kweli.
Unajua changamoto kubwa ambayo ipo, unajua ukishakuwa kiongozi wa juu, kosa lolote linalotokea chini, yani ngazi ya chini huko, yani watu wataanza kumtazama rais. Umeona? Kwa hiyo rais hawezi akafanya kila kitu. Yaani kwamba sijui vyama vya soka vya mkoa akasimamia nini. Kwa hiyo kuna watu ambao wamepewa dhamana.
Ambao wanawatuma kama huyo aliyetumwa kwenda kusimamia uchaguzi.
Sasa wale huyo wa kwanza wa mwakilishi wa shirikisho, lakini pia yule ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Sasa watu wamepewa dhamana. Kwa hiyo unajua unapopewa dhamana ya kufanya jambo fulani, lifanye kwa mujibu wa maelekezo ambayo inalisimamia hilo jambo, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria ambazo linaliongoza hilo jambo. Sasa utakapofanya tofauti, maana yake yule kiongozi wa juu ataambiwa alimchagua mtu ambaye hayuko sawa sawa. Sasa unakuta haya makosa karibu mara zote yanafanywa na watu ambao wana weledi.
Hata wapiga kura nao hawajui katiba mpaka wanampitisha, wanampigia kura.
Yaani sio watu ambao yani unakuta hasa unakuta wapiga kura nao ndio hao watu wa mipango. Yaani unakuta kwa kuna kupangana. Sasa unakuta alafu kitu kikubwa zaidi ambacho kinasikitisha, watu ambao wanafanya hayo makosa sio watu ambao unaweza ukatilia shaka uwezo wao wa kitaaluma. Yaani watu ambao wana uwezo, wana weledi mkubwa wa kitaaluma. Yaani angalia kama ilikosa Mwanjala ni mtu ambaye anajua sheria.
Kama sheria anaijua, katiba anaijua.
Sasa mtu ambaye anajua sheria afu anaenda kufanya kosa ambalo liko wazi kwa mujibu wa sheria, maana yake una maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo kitu cha msingi, haya makando makando haya tuanze kuyaondoa kama tunataka maendeleo thabiti ya michezo na soka letu kwa ujumla.
Basi kwanza haya makandokando yaliokuwepo kwenye huu uongozi huu yaanze kutoka, ili huko chini tunyanyue vizazi ambavyo viko sawa sawa. Nje hapo safari bado iko ndefu sana.
Anaweza akakata rufaa.
Rufaa adha rufaa nakata labda ya kufungiwa miaka hiyo miwili, labda kwa maana labda kupunguziwa miaka na nini, lakini kwa maana ya rufaa eti arudi kwenye nyadhifa atakuwa tena anaipinga katiba.
Anakataje? Yaani apunguziwe. Kwa sababu anajua masuala mengine yanakera bwana.
Ya kabisa.
Sio tu kusikitisha, yanakera.
Tuna safari.
Kazi tunayo. Sawa, tuhame katika taarifa hiyo. Amekwisha kula rungu la miaka hiyo miwili, na zaidi tujikite kwenye taarifa nyingine. Bwana, michuano ya Mapinduzi inaanza kutimua vumbi hapo kesho tarehe 5 Januari. Na tupite kwenye makundi ambayo yatashiriki michuano hii. Kundi A, Yanga, Namungo na Jamhuri ndio ambao watakuwepo katika kundi hili, lakini kundi B linashirikisha vilabu vya Simba, Mtibwa Sugar na Chipukizi. Lakini pia kundi C linahusisha timu za Azam, Malindi pamoja na Mlandege katika michuano hii inaenda kuanza kesho.
Michuano ya Mapinduzi nafikiri mara zote imekuwa ni michuano ambayo inahusisha utawala kutoka bara. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa hakuna ushiriki wa timu alikwa kutoka nje ya nchi, kwa maana nje ya Tanzania, lakini timu za bara ndio ambazo zimeonekana kutawala zaidi mashindano hayo, na timu za Zanzibar zimekuwa zinakuwa kwenye mazingira magumu sana, japo kuna baadhi ya timu huwa zinafanikiwa kuifunga Simba, Yanga, lakini ukiangalia intensity, kwa maana nguvu ya ushiriki wa Simba na Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi sio ile ambayo kubwa, kwa maana yule wachezaji wote unaweza ukawapata.
Sio kubwa yani.
Tofauti kubwa huwa inakuja ni pale ambapo wanahitaji labda kuboresha baadhi ya maeneo. Kwa hiyo unakuta wachezaji ambao huwa hawapati nafasi kwenye ligi au FA wanaenda kupata nafasi kwenye Kombe la Mapinduzi, na nafikiri ndio utakuwa mwendelezo huo huo. Kwa hiyo timu zingine zinatakiwa sasa kujipanga, kwa maana kwanza timu za Zanzibar zipate hii test, kwa maana ladha ya kucheza na timu kutoka bara, watumie nguvu. Timu kama Namungo ambao ni timu ngeni kwa safari hii, kama timu mwalikwa inatakiwa nao ikajipambanue kwa kiasi kikubwa ili iweze kuboresha, na kama watafanikiwa kusogea mbele katika mashindano ya shirikisho, maana yake watumie mashindano ya Mapinduzi kwa ajili ya kuongeza ule muunganiko wao mzuri na kuzidi kujiboresha na kupata kwa maana ya maandalizi mazuri ya kuja kucheza mechi zao za viporo, kwa sababu nilimsikia Almas Kasongo akisema kwamba watalazimika kusubiri timu zote zimalize viporo ndio raundi michezo ya raundi ya 19 iweze kuendelea. Kwa hiyo maana yake inabidi watumie fursa hiyo ya kwenda kushiriki mashindano.
Na hii ndo ni nzuri zaidi
Lakini kwa Azam ni moja ya timu ambayo imeendelea kujinasibu katika mashindano ya Mapinduzi, ni moja ya mabingwa ambao wameendelea kuwa bora sana katika kombe hilo.
michuano hii.
Kwa hiyo unaweza kusema ni michuano ambayo huwa wanatumia nguvu kubwa kushiriki, lakini nje hapo ya bado na nitaendelea kuona kwa maana ya timu za Zanzibar kuwa kwenye mashindano hayo.
Naam, bwana Wida, kuna kitu kinaitwa Wida sasa hivi ndio kinachotamba mtaani.
We da war ya war in da itakuwa ni tarehe 6.
Wa inda. 6.
Basi kwa kuwa leo ni tarehe 4, nafikiri mtazamaji wa Uhondo TV kesho tarehe 5 kwa hakika tutakuja na uchambuzi wa kina kuelekea mchezo kati ya Simba dhidi ya Platinum. Je, ni kweli vita itakuwepo ndani ya Dar es Salaam kwa Mkapa hatoki mtu? Basi kesho tutakuja na uchambuzi uliojaa kiufundi na kimbinu, mambo gani ambayo yatawasaidia Simba kuelekea mchezo huo, vipi ambavyo vinaweza vikawa changamoto kwa upande wao, na mwalimu Sven atachanga vipi karata zake ili kuweza kuhakikisha Simba inafika kule ambapo inapahitaji. Tukutane kesho panapo majaliwa, lakini kwa leo tutosheke na haya mawili ambayo tumekufikishia kuhusiana na swala la Mwanjala aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya haki, tunasema hivyo, na hadhi za wachezaji aliyesimamia kesi ya Bernard Morrison.
Sheria na hadhi za wachezaji.
Serikali imemshushia nyundo ya miaka miwili na mashindano ya Kombe la Mapinduzi kuanza kesho. Ulikuwa nami Omari Hassani, mzee wa Dimbani, sambamba na striker makini Emmanuel Charles, mwenyewe anajiita top scorer, right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni. Usisahau kushare taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Vipi bwana, nimeiva?
Umemaliza, hakuna haja tena.
Hapa sawa.
Bwana, tukutane tena hapo wakati mwingine ndani ya Uhondo Michezoni.